Kwa majina naitwa Mwalimu Kitimbu Twaha Ismaili kutoka Edukea Company. Nipo hapa katika kuendelea na somo letu la Kiswahili katika mada ya maendeleo ya Kiswahili. Katika maendeleo ya Kiswahili taangalia kuhusiana na asili ya Kiswahili. Je, asili ya Kiswahili ni nini? Au asili ya Kiswahili ni ipi? Kabla hatujaenda mbali, kwanza tujue nini maana ya neno asili. Tunapozungumzia asili tunasema ni nini? Ni chanzo. Neno asili ni jinsi kitu au jambo lilivyotokea au lilivyoanza. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusiana na asili, kumbe tunazungumzia ni namna gani hilo jambo lilivyotokea au ni kwa namna gani hilo jambo lilivyoanza. Kwa hiyo tunaporejelea dhana zima ya kusema kwamba asili ya Kiswahili, hapa tunaangalia ni kwa namna gani hicho Kiswahili kilianza au ni kwa namna gani hicho Kiswahili kiliibuka. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusiana na hiyo dhana zima ya kuibuka au kuchimbuka kwa Kiswahili, kuna wataalamu mbalimbali wameweka mitazamo yao, wanaelezea kuhusiana na chimbuko la Kiswahili. Kila mtaalamu anakuja na hoja zake kuelezea jinsi hicho Kiswahili kilivyochimbuka. Kwa hiyo katika kuelezea chimbuko la Kiswahili, wataalamu mbalimbali wamekuja na nadharia mbalimbali. Kuna wataalamu ambao wanasema kuwa chimbuko la Kiswahili ni Kiarabu, lakini pia kuna ambao wanasema chimbuko la Kiswahili ni lugha chotara. Kuna ambao wanasema kuwa Kiswahili ni lugha ya Vizalia, lakini pia Kiswahili wengine wanasema chimbuko lake ni Kikongo, lakini pia kuna ambao wataalamu wanasema Kiswahili asili yake au chimbuko lake ni Kibantu. Tuje kuangalia hoja moja baada ya nyingine. Hao wataalamu ambao wanatuambia kwamba Kiswahili asili yake ni Kiarabu, wao wanaangalia vigezo gani? Katika kigezo cha ambacho wanasema kwamba Kiswahili kinatokana na Kiarabu, hapa wataalamu wameangalia maneno mengi katika lugha ya Kiswahili. Takriban asilimia 35 ya maneno ya Kiswahili yanatokana na lugha ya Kiarabu. Hivyo imewapelekea wao kuweka mtazamo wao kuonyesha kwamba kumbe Kiswahili kinatokana na Kiarabu. Mfano wa maneno ya Kiarabu ambayo hadi leo hii tunayatumia katika lugha ya Kiswahili, mfano kama vile neno shukrani. Neno shukrani limetokana na neno la Kiarabu. Lakini pia tuna neno kama asante. Neno asante asili yake ni asili ya Kiarabu. Lakini pia tuna maneno kama vile mwalimu, tuna maneno kama vile shehe, tuna maneno kama vile ostazi. Haya ni maneno ambayo tunayatumia katika lugha ya Kiswahili ambayo yametokana na asili ya nini? Ya Kiarabu. Hoja nyingine ambayo wataalamu wanashikilia wanapotuambia kwamba Kiswahili kinatokana na lugha ya Kiarabu, wanasema kwamba Kiswahili kimechimbuka pwani ya Afrika Mashariki, ambapo huko pwani ya Afrika Mashariki ndipo Waarabu walifikia wakiwa wanafanya biashara na wenyeji wa Afrika. Kwa hiyo kutokana na hivyo, katika maeneo hayo walieneza lugha ya Kiswahili walipofika katika hayo maeneo kama ni sehemu mojawapo ya mawasiliano. Hivyo kutokana na uwepo wa maneno mengi ya Kiswahili au kuzungumzwa kwa lugha ya Kiswahili maeneo ya pembezoni mwa pwani ya Afrika Mashariki, ikawafanya wataalamu waje na hoja inayosema kwamba Kumbe asili ya Kiswahili ni Kiarabu. Lakini hoja hii tunaona kwamba ina udhaifu. Kwa sababu gani? Wao wamerejelea, hawajaangalia kiisimu. Wao wameangalia kwa namna lugha ya Kiswahili inavyoongelewa katika hayo maeneo, lakini wameshindwa kuja na hoja ambazo ni za kitaaluma zaidi ambazo zingeweza kutuonyesha kwamba ni kwa namna gani hicho Kiswahili misamiati ya Kiswahili jinsi ilivyotokana na Kiarabu. Tuje katika hoja nyingine ya pili ambayo yenyewe inasema kwamba Kiswahili ni lugha chotara. Wataalamu katika nadharia hii wanasema kwamba Kiswahili kimetokana na matabaka mawili kati ya Waarabu pamoja na Wabantu ambao waliishi pamoja. Baada ya kuishi pamoja wakatumia maneno ambayo hayo maneno ndo ambayo wanayarejelea leo hii kama lugha ya Kiswahili, kwamba yale maneno ambayo Mwarabu alikuwa anaongea na Mbantu alikuwa anaongea wakawa wanaelewana, yale maneno au ile lugha ambayo walikuwa wanatumia ndo ambayo wanasema kwamba leo hii ni lugha ya Kiswahili, kwamba imetokana na pande mbili, yani pande ya Uarabu lakini pia kwenye pande la Wabantu ambao walikuwa ni wenyeji wa Afrika ya Mashariki ambapo hicho Kiswahili kinazungumzwa. Katika hoja hii tunaona kwamba wao wanazungumzia hasa mwingiliano uliopo mkubwa kati ya Waarabu ambao walifika huku pwani ya Afrika Mashariki na sehemu zingine za Tanzania, Kenya na Uganda. Lakini pia wao wameona kwamba kumbe pindi hao Waarabu walipofika wakaanza kuchangamana na Wabantu walitumia hayo maneno. Hayo maneno ndo ambayo kwa sasa tunayaita kama ni lugha ya Kiswahili. Hoja nyingine inasema kwamba Kiswahili ni lugha ya vizalia. Kiswahili ni lugha ya vizalia. Wataalamu mbalimbali wanaelezea kuhusiana na hii Kiswahili kwamba ni lugha ya vizalia kwa sababu wanasema kwamba Waarabu walipofika pwani ya Afrika Mashariki, nadharia ya Kiswahili kama lugha ya vizalia ina uhusiano na lugha ya Kichotara, lakini wao wanaona kwamba lugha ya Kiswahili ni vizalia kwa sababu Waarabu pamoja na Wabantu wao walitumia maneno ambayo hayo maneno yaliwafanya wakawa wanaelewana, wakatengeneza kitu kinachoitwa pijini. Tunapozungumzia kuhusiana na pijini, tunasema hii ni lugha inayotokana na muunganiko wa lugha za pande mbili, yaani lugha ya Kibantu pamoja na lugha ya Kiarabu. Lakini sasa wanaendelea kusema kwamba hii lugha hii pijini ilivyoendelea zaidi, yani pijini ilipokomaa ikaunda kitu kinachoitwa Krioli. Tunapozungumzia Krioli tunasema hii ni lugha inayozungumzwa na vizalia vya watu ambao walikuwa wanazungumza pijini. Kwa maana ipi? Wale watu ambao walikuwa wanazungumza pijini, ile pijini ilivyozidi kukomaa, vile vizalia vyao, yani watoto wao, baada ya kuzaliana wakawa sasa wanatumia hiyo lugha ambayo hiyo lugha wao waliita kama Krioli. Kwa hiyo ndio maana wanasema kwamba Kiswahili ni lugha ya vizalia, wakiwa wanarejelea hiyo nini Krioli, ambayo Krioli tunasema ni pijini iliyokomaa. Kwa hiyo wataalamu wamefika na wamekuja na hoja kama hizo kuelezea kwamba kumbe chimbuko la Kiswahili asili yake ni nini? Ni lugha ya vizalia. Pia tuna nadharia nyingine ambayo hiyo nadharia Inasema kwamba Kiswahili ni Kikongo. Kiswahili ni Kikongo. Wataalamu mbalimbali wanakuja na nadharia ambayo inasema kwamba Kiswahili ni Kikongo. Kwa maana gani? Kwamba Kiswahili kilianzia Kongo na baadaye, baada ya kutokea kule Kongo, baada ya machafuko, kwamba kuna masuala ya vita, lakini pia watu kuhama kutafuta sehemu za kilimo, wakaingia mpaka sehemu za Afrika ya Mashariki, ambapo hizo sehemu walipoweka makazi yao wakawa wanazungumza hiyo lugha ya Kiswahili. Hivyo ikawafanya sasa wakaamini kwamba kumbe Kiswahili asili yake ni Kikongo. Na baadaye wale Wakongo walivyosambaa kuja pwani ya Afrika Mashariki na sehemu zingine, walikisambaza hicho Kiswahili. Hapa wanarejelea mfano wa Wabantu ambao wao walitokea Kongo wakafika mpaka katika bonde la mto Tana kaskazini mwa Afrika Mashariki. Hapa ndo inaaminika kwamba